Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilitaka nijue kauli ya serikali au serikali ina mpango gani kuhusiana na mabonde au mafuriko ambayo yametokea Dar es Salaam na sana sana yameletelezwa na bonde la Msimbazi ambayo hilo bonde pia limepita kwenye jimbo la Segerea. Mwaka 2012 tulipata mafuriko kama hayo, wananchi wakapata shida, lakini pia tukapata maafa. Pamoja na hayo pia tukapoteza nyumba nyingi sana. Sasa imekuwa kama ni utamaduni kwamba kila mvua inaponyesha kubwa mafuriko yanatokea, maji yanapeleka nyumba, lakini pia kuna hasara kubwa ambazo zinatokea ikiwemo na shughuli za wananchi kusimama. Tuna Dar es Salaam sasa hivi kuna kama siku tatu wanafunzi pia hawajaenda shule. Sasa nilitaka kujua serikali imejipangaje, wizara imejipangaje ikiwa haya mafuriko yataendelea kutokea kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mtoa hoja, majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Dar es Salaam ni jiji linalo moja ya majiji yanayokuwa kwa haraka duniani, na kwa kipindi kirefu imekuwa inakabiliwa na changamoto za mipango miji, makazi yasiyo holela na masuala mengineyo. Bahati nzuri serikali kupitia TAMISEMI, kupitia Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Miji na Makazi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunadhibiti, tunakuwa na miradi. Kwanza tuna masuala ya kisera, lakini pia kuhakikisha kwamba usimamizi wa sheria za mipango miji, sheria za mazingira na sheria nyinginezo zinazo dhibiti masuala ya ujenzi holela. Sasa hilo ni kwa upande mmoja, usimamizi wa sheria. Na bahati mbaya sana kwenye hili, moja ya changamoto Mheshimiwa mbunge atafahamu ni siasa. Kwamba wakati mwingine pale ambapo mnataka kuchukua hatua ngumu za kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, basi kunajitokeza masuala ambayo yanaleta ugumu. Lakini bahati nzuri tunakaa kama viongozi tunafanya pamoja. Kwa upande wa pili ni miradi mbalimbali mikubwa ambayo serikali inatarajia kuifanya, na naomba nitaje miradi miwili ambayo itanufaisha pia kwenye jimbo la Mheshimiwa Bonnah Kaluwa. Mradi wa kwanza unaitwa Tanzania Urban Resilient Program ambao utajenga mifereji na miundombinu mbalimbali ya kuelekeza maji yaende kule kunakostahili. Mradi mwingine mkubwa kabisa ni wa Dar es Salaam Metropolitan Project ambao uko chini ya TAMISEMI. Miradi yote hii thamani yake ni karibu shilingi bilioni 600. Ni hela nyingi zinawekezwa kwenye mji wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba miundombinu inafaa. Lakini sisi ofisi ya Makamu wa Rais tunao mradi ambao pia unanufaisha jimbo la Mheshimiwa, na asubuhi niliutaja mradi wa mifereji mkubwa kabisa kule Bungoni na mwingine kule Temeke. Kwa serikali inafanya mambo mawili, kwanza kusimamia sheria, lakini pili kuja na miradi mikubwa. Sasa mradi wa kwanza utaanza mwezi Juni mwaka huu, mradi wa pili utaanza mwezi Aprili mwakani, na miradi hii itakapoisha basi mafuriko Dar es Salaam tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa.
Asante Mheshimiwa Bonnah Kaluwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri nimeshafanya naye ziara kwenye jimbo langu sio chini ya mara 5. Ameona vile ambavyo bonde la Msimbazi ambavyo limekula nyumba, kwa sababu kuna mambo ambayo yangeshughulikiwa kitaalamu, pengine mafuriko yangekuwa hayapo, kwa sababu maji yamezuiwa. Kwa hiyo maji yametafuta sehemu, na sehemu ambazo yamekwenda kwenye nyumba za wananchi, Na Mheshimiwa Waziri, tulishafanya ziara wote Vingunguti, ukaona kuna nyumba zaidi ya 12 pamoja na makaburi, ukashuhudia kwamba pia na mili imeondoka na maji. Sasa kwa mafuriko ya juzi na mafuriko ya jana, tukisema kwamba tusubiri mpaka mwezi wa 6 ili sasa ili tuweze hiyo project iweze kuanza au utengenezaji wa hiyo mitaro, kwa kweli tutakuwa tumepata, nasemea sasa kwa wakazi wa Vingunguti watakuwa wamepata tatizo kubwa. Wakazi wa Vingunguti pamoja na Dar es Salaam nzima wanahitaji wajue serikali ina mpango gani, mpango ambao wa haraka na huo mpango ambao utasubiri mwezi wa 6 ambapo hiyo project itaanza. Ni jinsi gani wizara mnaweza mkawasaidia, na kwa sababu wizara mnajua matatizo hayo muda mrefu, mmeshakuja kwenye jimbo la Segerea sio chini ya mara 5 kwa ajili ya kuangalia mto Msimbazi mnaweza mkausaidia vipi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nafikiri tulivyotembelea mara ya mwisho ulisema kwamba wizara inaweza ikasaidia kwamba pamoja na kwamba wale watu wamekaa kwenye lile bonde, lakini mnaweza kwa kutumia utaalamu mnaweza mkatengeneza ile mifereji wenyewe wakaendelea kukaa hapo hapo, lakini pia wasipate mafuriko. Sasa kutokana na majibu yako Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa ninaona kwamba kwa mwezi wa 6 itakuwa mbali sana, kwa sababu hatujui kwamba mvua inaisha lini. Sasa nilitaka nijue ni mpango gani wa haraka ambao wizara imejiandaa kuwasaidia hao wananchi kwa kipindi hiki, kwa hizi siku.
Asante Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Waziri.
Kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushika shilingi na naomba waniunge mkono wajumbe wenzangu wa Bunge. Utasikia. Naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Waziri mtoa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimemsikia Mheshimiwa mbunge na kwa kweli nataka nimpongeze sana kwa sababu ni kweli tumefanya ziara nyingi, na kwa sababu amekuwa anasisitiza sana kwamba twende tukaone hali ya makazi kwa watu wa jimbo lake, na mara nyingi nimeenda na wataalamu wa ofisi yetu na lakini wataalamu wengine wa serikali. Sasa kwa yaliyotokea juzi baada ya mafuriko, kutoka ofisi ya makamu wa rais nikisema kwamba tuna mpango wa haraka wa kutengeneza na kurekebisha yale yaliyotokea juzi, wakati tayari tumetumia muda mrefu sana kufanya design na studies ili kutatua tatizo la kwa ujumla, na kwa muda mrefu nitakuwa na mdanganya. Ambacho naweza kusema ni kwamba kwa sababu lina element ya maafa, kwamba kilichotokea juzi ni mafuriko yameondoa nyumba za watu, wengine wamekosa makazi, na mara nyingi upande wa maafa huwa kuna hatua za haraka pale watu wanapopata maafa. Kwa hiyo yuko waziri anayehusika na maafa, kwa hiyo yeye anaweza kuzungumza, kwa sababu hilo kama ni la maafa ndilo linaloweza kuwa na hatua za haraka za kimaafa.